Yup, karibu sana kwenye Gossip Table. Umbea ni mwingi, umbea mwingine unao.
Eh, eh, sema umekuja umeanza sho sho.
Bala. Kwa sababu kuna vitu vingine, kuna watu unakuwa unawaonea haya.
Hivi hapo unaniona?
Mimi nakuona.
Naona kama uoni.
Nakuona vizuri sana, yeah.
Ah, sema unapendeza. Sema leo umevaa vizuri sana.
Yeah, amazing sana.
Kalifanya kazi fulani vila kwenye yani libosi fulani, sio unaelewa?
Kama ni wewe sehemu fulani hivi.
Hapo sasa unavyoona hivyo, kwa sasa yule mkoti wako wa suti umeacha kwenye gari yani.
69Mediatz unajua okay, life is too good, life is too good.
Maisha mazuri ya maisha mazuri. Watu tunazidi kunenepa tu. Mimi sikuja hivi hapa. Ah, wewe unakumbuka sikuwa hivi.
Ukuwa hivyo eh?
Hizi zilikuwa zinaonekana hizi soap dish.
Ulikuwa unaweka hadi nini sabuni, maji yanakaa.
Kalamu inakaa hapa.
Bwana, karibu sana kwenye Gossip, wana gossip wako, tuko mezani, tuko uwanjani kwa ajili ya kupatia zile taarifa za ndani kabisa ambazo pengine ulikuwa unazijua, lakini sisi tunakupa vile vya ndani vile.
Yeah. Kabisa in tuna yani wasema tuna deep in.
In.
Deep in down, deep in down.
Tunadiki kabisa mule ndani mule tuna umejifanya unapenda nyimbo yao kabisa. Ile unajua ndio maana niko na wewe, usinibwage. Usini kipindi hiko sasa ndio
Usinibwage. Ndio ile sasa mambo yamekuwa hivi.
jina la sasa hivi ndio na kipindi kile.
Ah. Sasa shida ikawa ni nini? Nikae vizuri kwanza.
Jamani, hapa tunakuja na taarifa kuhusu Navy Kenzo ambao rasmi wametoa taarifa ya kwamba wao kuanzia leo wanajulikana kama Aika na Nahreel.
Na Nahreel. Kwa hiyo hapo pia kuna uwezekano ama kuna ile nafasi ya mtu hata kutoa nyimbo yake peke yake.
Iko hivyo kwa sababu mara ya kwanza ilikuwa ni Aika na Nahreel. Maana yake ni watu wawili, sio kikundi, ni Aika na Nahreel.
Na Nahreel.
Aika na Nahreel ni kikundi, lakini ilikuwa kila mtu anaweza akafanya kazi, lakini ili baada ya kuja Navy Kenzo so ikawa ni kundi Navy Kenzo.
No. Kwamba lazima tu wafanye kazi kwa pamoja.
Kwa pamoja kila kama kipindi kile P Square, kila wimbo ni P Square, P Square, hata kama wimbo kaimba mmoja mwingine ka dance, lakini ni P Square.
Okay. Yes.
So baada ya hapo taarifa ndio imetoka hivyo, lakini wamethibitisha wao wenyewe kwamba kuanzia leo hawaitwi nani,
Navy Kenzo na Nahreel.
wanajulikana kama Aika na Nahreel.
Aika Nahreel.
Na ni wapenzi, wanapendana, mapenzi yao mimi nakubali wale.
Asema hao nao, unajua mimi nawakubali, lakini kitu ambacho mashabiki hawakipendi kwa Aika na Nahreel ni kitu kimoja. Usiri.
Kiviko.
Unajua mashabiki, unajua hakuna watu ambao wanapenda kujua stori za watu wao kama mashabiki.
Ni kweli.
Sasa wenyewe wanasemaga wapendagi usiri wa hawa watu. Sio, unaelewa? Hata ukiona hivi kwamba imefikia hatua Navy Kenzo sasa imevunjika, imebaki tu Aika na Nahreel, sio unaelewa vizuri? Huenda pia kuna jambo liko chini ya carpet. Kwa nini imekuwa ghafla? Kwa sababu kwanza tulianza kutokuona kazi zao. Zilikuwa ni taratibu sana. Sio, unaelewa vizuri?
Ndio.
Walitulia, kaja sijui Manzese, kazaliwa Manzese, sijui ikaja project gani nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo imekuwa pia hata utoaji wao wa kazi ulianza kuwa ni wa tofauti. Sio, unaelewa vizuri?
Yaani watu mimi nishaelewa.
Aya.
Yaani wambea bwana, wambea.
Zimeenda zimerudi, tunakuja tunawaona tena, tunawaona Nahreel kabadilika muonekano wa kitofauti.
Wambea anapenda kujua vitu vya ndani vya maisha ya watu.
Sio, unaelewa vizuri? Yaani tumeenda tumeenda tumeenda, sasa tukasema tuvumilie hili, tuliache la muonekano wa mtu tusiuzungumze sana. Mara kundi tena halipo, ni majina tu mawili. Yaani ni kama vile Mr. P na Rude Boy.
Kwa hiyo watu wanataka wao waendelee kuwa na Vikenzo.
Sasa na Vikenzo. Sasa hii pia inawaweka watu midomo wazi kwa kuhisi kwamba ama watu wanajua kwamba huenda kuna kitu kati yao kinaendelea. Si unajua bwana, hao ni wanafamilia, wanandoa. Hata kama kuna magomvi hawezi kuyatangaza.
Yeah.
Jamani, sasa tumegombana huku. Hawa sio kina Shilole bwana au kina Gigi wanaopigana hadharani.
Na wanandoa kwa sababu wamekaa wote muda mrefu
Bado hao ndoa bado.
Lakini wanandoa kwa sababu wanaishi wote muda mrefu.
Si unaambiwa ile kisheria baada ya miezi fulani.
Kwa hiyo wao ni wanandoa. Ila hawajirasimisha.
Ila ni hawa hata siku wakiamua kufunga ndoa, labda tu enda tukusaini vyeti vya ndoa basi. Maana tayari wana watoto wawili, ndoa yao imekomaa, watoto wanakuwa wamekomaa.
Okay. Kwa hiyo watakuwa wanarasimisha sasa, inakuwa rasmi.
Yes. Yeah. Kwa hiyo
Sasa watu hapa watalalamika nini jamani? Wanalalamika ni nini? Mnalalamika nini? Maisha ya watu ni personal life, wenyewe wanaamua kuishi kivyao vyao.
yep.
Wewe unalalamika. Unajua watu wanapenda kuona maisha ya mtu kafanya kitu fulani, kamjibu mke wake, mpenzi wake kwenye mitandao.
Yeah.
Watu wanapenda kuishi na hivyo vitu. Of course hata sisi tunapenda kuona. Tunapenda kuona kashikashi.
Yes.
Yaani sisi hatupendi vitu, hatupendi amani.
Heka heka, hey.
Tunataka kelele, tunahitaji kelele.
We don't like peace. We like problems always.
We like problems always.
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 Tunataka, hatutaki amani. Amani hatuitaki kabisa.
Hatutaki kabisa. Yaani ndivyo ilivyo, hatutaki kabisa amani.
Waendelee. Kwa hiyo unataka tuone hata mmoja siku kamkosea mwenzie. Unachokitaka wewe, si ndio?
Sasa Nachokitaka mimi at least siku hata Nahreel kafumaniwa au Aika amemunifollow kamblock. Watu waje hata kublock mwenzie wala kuunfollow Insta, hata kufuta posti.
Wako perfect.
Bwana nyewe, bwana hapana. Usiri gani huu?
Watu wako perfect sana jamani. Ila sawa. Ila mimi bwana, mimi nimeelewa kwa kubadilisha jina kwa sababu wao wenyewe wamesema wanabadilisha jina la Navy Kenzo, lakini muziki wao unabaki kwa vile vile na wameomba support iendelee.
Yes.
So pengine umeandika Upitie.
Yeah, waraka wao wameuandika. Au tuupitie kidogo.
Same pitia.
Bwana, waraka unasema ni kubadili jina kutoka Navy Kenzo kuitwa Aika na Nahreel. Tangu mwanzo safari yetu ya muziki mmekuwa nasi mkitupa moyo, nguvu na mapenzi yasiyoisha.
Okay.
Leo tunatangaza rasmi kwamba jina letu la kisanii Navy Kenzo linafika mwisho wake na tunaanza ukurasa mpya tukiitwa Aika na Nahreel. Hatubadiliki kiini cha muziki wetu, lakini pia tunafanya uwe wa karibu zaidi, halisi zaidi na wewe kweli, na wa kweli kwetu kama wasanii na watu binafsi. Kwa wote mlioamini katika sisi, mkashika mikono yetu na kutembea nasi, tunawashukuru kwa dhati. Upendo wenu ndio umetufikisha hapa, na upendo wenu huo huo ndio unatuvusha katika sura hii mpya. Yours truly, Aika na Nahreel. Alafu mimi nahisi hata hii kaandika Aika hii.
Okay. Kwa nini? Kwa sababu imeandikwa.
Naona tu asilimia kubwa majambo mengi hata kwenye uzungumzaji, kuzungumzia muziki wao mara nyingi Aika ndio wanaongea sana.
Nahreel sio mwongeaji.
Sio mwongeaji. Nahisi hata yeye sawa andika hivi, lakini atakuwa ameandika Aika.
Mimi nahisi pia huenda labda kwa sababu unajua muziki wao mara nyingi umekuwa umebase sana nje ya nchi. Ukiangalia kuna baadhi ya matuzo huko, kuna tuzo hapa pa Afrika wao wanahusishwa, yani wapo kwenye category unakuta Navy Kenzo hapo.
Si Kiingereza kingi? Unajua wale ni my daddy I'm going, mommy I'm coming back.
Kiingereza kingi. Ni different one.
Yaani hawa ni daddy's daughter na mama's son. Hawa wanaonekana wakishua.
Wakishua. Na unajua wakishua kitambo sana.
Kitambo.
Sasa hawa pengine mimi nahisi unajua ukiongelea Navy Kenzo sijui, lakini ila labda wameangalia Navy Kenzo, maybe Kenzo kwa sababu kuna Eddie Kenzo maybe
Kwamba kuna majina yamefanana
Eddie Kenzo ni msanii mkubwa wa Uganda.
Uganda. Lakini kwa nani ambaye alianza? No, kwani hii maana ya Navy Kenzo, Navi na Kenzo, huenda pia zilikuwa zina maana mbili tofauti.
Navi, mimi najua Navi ni jeshi.
Jeshi. Kenzo
Kenzo ndio sijua maana yake.
hapo sasa.
Lakini najua Navi hili ni jeshi la Navi. Mara nyingi nauaga naonaga Marekani jeshi la Navi. Wanaandika pale. Sasa maybe Kenzo wametumia ile labda umeona huku na Eddie Kenzo, labda tukibaki sisi na Vikenzo, Eddie Kenzo, labda Eddie Kenzo pengine kuna sehemu yeye akifanya kazi inaonekana na Vikenzo amehusika.
Navi ya.
Yani pengine.
Wewe unahisi sababu ni hiyo?
Mimi nahisi.
Unajua sisi hapa tunachokizungumza issue sio kujiita Aika na Nahreel.
Kimziki.
Issue kwa nini kundi yani kwa nini jina lile la kundi limetoka? Unajua wanatupa mkakasiko kidogo. Ukakasi unaonekana hapo. Shida ni nini?
Navy Kenzo. Navy Kenzo.
Au wameamua tu basi.
Jeshi la majini Kenzo.
Mimi nahisi kwa mtazamo wangu labda sasa imefikia ile hatua kwamba kila mtu awe huru kufanya kazi zake mwenyewe. Kwamba inapotokea tuko Aika na Nahreel tutatoa, inapotokea Aika kaitwa sehemu fulani ataenda Aika mwenyewe au ataenda Nahreel mwenyewe.
Kwa hiyo unataka kuniambia kulikuwa kuna ugumu hata walikuwa wanaitwa Navy Kenzo, ni mmoja kufanya collab sehemu nyingine?
Huenda.
Kwa sababu wale
Wewe uliwahi kuona toka wamejiita Navy Kenzo kwamba kuna mmoja kufanya collab tofauti na mwenzie?
Hapana. Maybe kwa sababu labda lakini mimi naamini wale kundi ni la kwao.
Tunajua.
Yani, ni wao, sio labda kundi ambalo kuna management ipo kubwa ndio imeweka wale. Wale mimi naamini wanajipambania wao wenyewe. Kuna baadhi ya collaboration alifanya na Diamond, sio nakumbuka.
Yeah, nakumbuka.
Ilikuwa ni nini?
Katika.
Mule hata angeamua kuimba mmoja singekuwa na shida.
Lakini waliingia wote.
Waliingia wote. Yaani sioni kama hicho ndio kikwazo cha kufanya wabadilishe kundi. Sioni sana, lakini mimi naamini kuna sababu ipo behind.
Yes.
Ipo. Yaani kuna sababu ipo ambayo wao wenyewe hawaisemi, lakini kuna sababu.
Au ya kifamilia.
Maybe ya kifamilia.
Chelewa hata kutuambia Uhusiano lao limevunjika.
Ya kifamilia.
Kama limeanza kundi, kinachofuata ni nini? Hatuombei.
Au pengine kwa sababu wao wanajua ukiachana na muziki wanaofanya na miradi.
Wana miradi yao, yes.
Miradi ipo, wanapaka timu za basket na nini. Kwa kuna miradi ipo pembeni.
Na wanamiliki bonge la jumba wale, wamejitahidi.
Wana maisha mazuri, maisha mazuri.
Wana maisha mazuri, sio kwamba kishua.
Yaani ogopa sana mtu anayesoma elimu yake China huko wapi sijui.
Alafu wale walisoma wapi wale, sijui India, sijui wapi huko.
Yeah. Wale walikuwa wamesoma nje wale.
Nje, sio ndio walikutana huko.
Huko sio alafu baada ya kukutana huko sio kaja hapa walikutana na wenzao wale.
Wakishua. Si kama tu siku tumekutana pale Uturuki pale kile chuo chetu kile. Ukanidondosha ice cream yangu, tukaanza kuwa marafiki.
Tukaanza kwa washikaji.
Sisi tulikutana Uturuki bwana, chuo.
Taki moja. Ha!
Tulikuwa tunasomea zetu hapo utangazaji sisi na waandishi wa habari.
Shukuriaje? Istanbul. Maisha mazuri sana. Na ithibati inatutambua.
Tukawa marafiki bwana. Mpaka tumefanana. Tulikuwa wembamba sisi msitone. So unajua vyakula vya Kituruki.
Na ithibati inatutambua.
Inatutambua kabisa.
Kwa hiyo makini ni mwingi sana. Kwa hiyo wale baada ya kukutana, unajua hapa baadaye walipofika walikuja kukutana na wale wenzao wale. Kuna yule Igwe,
Walikutana na Pawan.
Pawan sasa.
Yes.
Sisi kwa pamoja kwa anajiita Pawan.
Lile ilikuwa sio kundi.
Ilikuwa ni kundi.
Pawan. Okay.
Eneo ilikuwa kwa pamoja wote wakawa wanajiita Pawan. Pawan ndio.
Hivi nao kwa nini nao tena walitengana wale?
Kuna taarifa zinavyosema. Mimi washikaji wale mimi nawaonaga. Ngoja nikwambie Sami, umeona wale wenzao na Navykenzo wale Pawani kipindiko. Kuna yule Igwe, alafu kuna Ola.
Ola, yes.
Ola na Igwe.
Yeah, ndio Pawani.
Sasa Ola Igwe, alafu akaja kuwa na akaja Aika na Nahreel, maana yake walikuwa watu wanne.
Yeah. Watu wanne.
Ila mwenzao ambaye alikuwa na Roll 9 pia mwenzao wa ndani ndani kabisa kwa Chin Bees.
Yes, Chin Bees, yeah.
Kwa ukiunganisha unaweza kukutana na watu watano.
Kababa ye.
Sasa wote walikuwa na unyamwezi. Lakini hapa unajua kuna unyamwezi afu kuna hapa akili.
Yeah. Akili.
Sasa hawa wawili walikuwa
Wapi sasa?
hawa Aika na Nahreel walikuwa wako vizuri, ndio maana akawa wako hivi.
Aika na Nahreel, okay.
Hawa wengine mimi sikufichi, Ola na Igwe naonaga saluni kule Tabata. Wapo kwenye saluni fulani, muda wote unakuta wako pale.
Hawaimbi.
Mara ya mwisho wimbo wao kusikiliza ulikuwa na wimbo mmoja unaitwa Oti.
Mimi hata nyimbo zao sikumbuki. Wimbo gani ambao kwa ulivuma sana?
Walikuwa na nyimbo kali we. Pawani ya pamoja ile? Au wa kwao wenyewe wa baada ya kujitenga.
Pawani.
Pawani ya ile na Aika na Nahreel wako ndani.
Kabla ya Aika na Nahreel kuwa ndani. Pawani ndio ilikuwa kundi lote kabla ya hawa kuwa na Vikenzo.
Yeah.
Mimi nazungumzia hawa wawili, Ola na Igwe.
Peke yao. Kuna wimbo mmoja alifanya na Mesen Selekta, lakini ule watu wa rap mara nyingi ndio walikuwa wanausikiliza, ila watu wengine yani wimbo ambao ulikuwa unasikilizwa na vijana fulani pia wana rap.
Kwa wale wana rap. Basi ni wale imekuwa ni ngumu kuendelea kusurvive na Aika na Nahreel.
Sasa wale kwa wote sio wanaimba muziki fulani hivi.
Unajua wale Aika na Nahreel kwa hivyo, mfano kama Aika ni mwanamuziki wa kike ambaye anaweza pia kurap. Sio unaelewa vizuri. Na akirap unasikia sasa ni Nicki Minaj huyo hapo.
Yeah, Aika na Aika afu ngeli ipo.
Yuko full package yule.
Ngeli ipo, najua ngeli ipo. Sasa wanaonekana wenzao baada ya kujitenga hivi ndo akawa Mungu kawanyu. Yaani Mungu akawapa ule upate ni pa. Unajua kuna udogo pate ni sasa hivi ukiupata huo maisha yako yanaenda mjini au udogo lema. Yaani ukiupata huo. Yaani ukiupata huo basi. Kuna mtu kaka zake tu akiamua inuke basi udogo pate ni anao au udogo lema. Yaani ukishakuwa una dogo tu jina ukianza na wewe ukiwa umekaa kokote anza jina lako anzisha dogo. Kama unajiita Adabu jiite dogo Adabu, dogo Sami.
Yeah.
Anytime soon najisikia hapa kuna mtu.
Basi tuanze.
Dogo Adabu in the house.
Dogo Sami here.
Bwana, sasa issue ndio hiyo na Navykenzo wameamua kubadili jina lao na kujiita kama zamani Aika na Nahreel.
Na Nahreel.
Kuna chochote hapa cha kuongezea ndugu yangu hapo?
Sisi kitakachokuja kufichuka lazima tukilete hapa.
Lazima.
Tunajua bado hajapata sababu rasmi, tumekufikia tu taarifa hii, lakini tukipata sababu na sisi ni wambea. Leo, yani leo hakuchwi, hakuzami, tunaleta sababu hapa.
Inakuwepo hapa.
Inakuwepo kwamba kwa nini hao watu wamefanya nini, wameamua kubadilisha. Muhimu tu kuendelea kutufuatilia na kusubscribe.
Subscribe hapo, bonyeza alama kengele. Unakuwa umetisha sana mwanafamilia 69 bwana, unakuwa umekuwa mwana DNA kabisa.
Yes. Yeah.
DNA yetu unaivaa, yani ya kigossip table unakuwa nayo na wewe pia. Inakuwa ni kitu kizuri sana.
Sami baby
Sisi tunaendelea kupiga piga tu hapa.
Sisi Tunapiga piga tu.
Tunapiga tu. Vitu yani.
Tunapiga piga mavitu. Bwana, tuna sign out. Hope so tayari utakuwa ni mwanafamilia kabisa wa kwetu hapa, na mara nyingine pia huo unakuja, sio mara ya mwisho hapo.
Ndio tunamalizaje leo? #DogosInTheHouse.
Yeah, Dogo Dabu.
Dogo Sami here.
Bye bye. Dogo Mawala nyuma ya kamera.
Bye bye. Dogo Mawala.